Nakupa hii. Inong'onezee shida yako, afu iweke hapa chini. Usiogope, mimi ndo mganga Lushika mwenyewe. Weka. Na matatizo makubwa sana. Nyinyi ni ndugu
Ndio.
na huyo ni rafiki yenu, si ndio?
Ndio.
Mnajua nimejuaje?
Hapana.
Mna shida, mna matatizo, mmefiwa na kaka yenu.
Ndio mganga.
Ninadanganya?
Hapana.
Uongo? Mapenzi kilio, nenda waulize wenzio. Hey! Zugi babuko, zugi babuko, zugi babuko bakia. Sasa kaka yenu aliuliwa, kuna mtu alimuua. Mmeona kilichotokea? Hicho ndo kilitokea kwa kaka yenu. Nani ana swali?
Mganga, mimi na swali. Labda unaweza ukatuambia ni jinsi gani tunaweza tukalipiza kisasi kwa watu waliomuua kaka yetu?
Mnataka kulipiza kisasi?
Ndiyo mganga.
Ya mwezi. Ila kuna dawa nitawapa, tawasaidieni nyie. Ila cha kufanya nitawapatieni kitu na dawa, hicho kitu nachowapa mkakichimbie pale kaburini.
Sawa mganga.
Msije mkakosea masharti. Mkifika pale kaburini hauruhusiwi kukanyaga na ndala, sawa?
Ndiyo mganga.
Wala kitu chochote cha chuma. Mfike mchimbie dawa, mzungushie pale kwenye kaburi. Baada ya hapo mzimu wa kaka yenu utaamka kulipa kisasi.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Sawa. Na wakabidhi hii fimbo. Si fimbo ya kawaida. Naona maajabu yake mmeyaona hapa.
Ndiyo.
Mkaichimbie kaburini katikati, msije mkakosea masharti yoyote. Baada ya hapo mnatoka kinyume nyume, hamna kuongeleshana, hamna kulia, mpaka nyumbani. Matokeo mtayapata.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Na kukabidhi wewe. Shika, usiogope. Na mtu yeyote asiwaone na hii fimbo. Hii ni dawa, hamna upepo wa kuitoa hii dawa hapa, sawa? Ushike wewe, usiachie, ushike kwa mikono miwili. Mnaweza kuondoka, mnaweza kuondoka.
Karibu.
Asanteni. Mjambo.
Hatujambo.
Poleni na msiba. Katika mihangaiko zangu taarifa ilifikia kweli kuwa rafiki yangu ambaye ni kaka yenu ameshafariki. Poleni sana.
Sawa kakaangu, tumekuelewa na asante sana kwa ushirikiano wako.
Sawa sawa. Kwa hiyo nimekuja kuwaoneni. Si kwa sababu ya kuja tu kuwaona, pia hata kuwafariji na hilo kwa sababu tayari yule alikuwa ni rafiki yangu kipenzi kipenzi kabisa, na sasa hivi mwangalizi hayupo kuweza kuangalia. Kwa hiyo mimi nitalibeba jukumu hilo kama kaka ambaye nilikuwa rafiki yake na kaka yenu. Hiyo yote ni kwa ajili ya mambo yameshakuwa mengi na nyinyi ni bado wadogo wadogo na ni mabinti bado wadogo wadogo, kwa hiyo mnahitaji uangalizi na msaada kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuja kuwatembelea kila siku pale panapokuwa na shida, tutaendelea kuwasiliana.
Sawa kaka, tumekuelewa.
Kwa hiyo mimi nimekuja kuwaoneni.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Sawa sawa. Naweza nikaondoka?
Sawa, unaweza kuondoka. Karibu nyumbani.
Asanteni sana, ngoja nikaendelee na majukumu mengine.
Mdogo wangu, ndo kama hivyo kaka yetu ameshaondoka. Ukiangalia tulikuwa watu watatu tu. Dadako ndo kama hivyo sina kazi, na inabidi nitafute kazi niendeleze majukumu ya kaka. Najua huyu kaka ataweza kukusomesha wewe mpaka utakapomaliza shule, ukizingatia naye ana familia yake. Nakupenda sana mdogo wangu, jitahidi tu kusoma kwa bidii.
Baby vipi? Mbona uko kwenye hali kama hii afu sijakuona kwenye mazingira kama haya?
Mkono. Mna nilikuwa msibani.
Msibani?
Ndiyo.
Hapa hapa kijijini kwetu baby. Sasa mbona mimi sina taarifa na msiba?
Unamfahamu Sandra?
Kaka anaitwa Ilali. Vipi? Mimi sikuelewi.
Ilali.
Ndiyo, amefariki.
Ilali.
Sasa hivi imeisha wiki. Kuna shida?
Huko wameshazika.
Yaani sasa hivi imepita wiki hatuko naye. Mimi sikuelewi.
Niko sawa bibi.
Ila
Huyo Ilali ndio aliyemtorosha dadangu mimi.
au wewe ndio unahusika baby?
Unasema nini?
Kifo chake.
Hapa penyewe tupo kwenye harakati za kumtafuta dadangu.
Kama nimekuwa na wasiwasi na wewe sana.
Husika.
Ila
Sikia, nitakutafuta kwenye simu. Jiandae, nitakutafuta kwenye simu. Ngoja nirudi kwanza nyumbani, nitakutafuta kwenye simu.
nikigundua mhusika utanipoteza.
Hapana, nitakutafuta.
Na nikikugundua tena utaniona mimi mbaya.
Sawa baby, nitakutafuta.
Hata sielewi.
Dadangu, kuna mtu unampenda sana dadangu. Ndio kwangu. Wewe kuja juzi tu umeshapata na mchumba. Dada, moyo ni wa ajabu sana. Ila sasa ni mtu ambaye hanipendi mimi. Kwambiaje? Hanipendi.
Mama.
Babe.
Mama. Mama.
Mwanangu vipi?
Mama.
Nini mwanangu?
Mama. Ila mama amekufa. Ila amekufa.
Amekufa. Nini? Nini? Mwanangu yuko wapi?
Kijana, wewe ni mwanaume mwenzangu, haukutakiwa kunifanyia kama ulivyonifanyia ile siku pale. Sasa ninakupa onyo, sio kwangu tu, mpaka kwa mtu yoyote yule. Endapo ukirudia, nitakuua, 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 nitakuua.
Sawa? Hii ya kesho asubuhi. Sawa mwanangu? Hii ya kesho kutwa. Sawa? Zikisha utaniambia, umesikia? Sawa. Sio na wasiwasi. Mambo yatakuwa sawa mwanangu, sawa? Na mkubwa atakuja. Sawa? Na kaka atakuja pia, sawa? Tuwasubiri tu hapa hapa, sawa? Hamna mwanangu, sijali mwanangu, hamna kitu eti.
Mama, hautakiwi kuniogopa.
Kwani wewe ni nani?
Ona maisha bongo yanavyokwenda. Ah, sijui jamaa, huyu jamaa anatoka na 20% eh? Ah, si ana wimbo mkali sana huyu. Ona maisha bongo yanavyokwenda.
Ah.
Oh. Kumbe hujafa. Ah.
Sasa dada, sisi tumeshikwa na uchovu sana, tuko tu peke yetu nyumbani. Tumeona tuje hapa tukutembelee, tupige stori mbili tatu.
Karibuni.
Asante.
Mimi nilikuwa nimetoka kidogo.
Nene watu kupunguza utembezi dada yangu.
Si unajua tena kukaa nyumbani hapa mpweke mpweke tu. Haya, tuachane na haya. Mguu nilikuwa nifike nyumbani alafu nije kwenu.
Kuna nini tena?
Jana nilipokuwa natoka kwenu pale nilikutana na nani? Nilikutana na mpenzi wangu. Akanishangaa nilivyokuwa, akaniuliza, nikamwambia nimetoka msibani. Msiba nani tena? Nikamweleza. Nilivyomueleza nikashangaa ameshtuka. Sikuelewa sasa kilichoendelea. Hata sielewi.
Labda alikuwa ni rafiki yake kipenzi, labda alikuwa ajue msibani.
Hapana, sidhani. Labda alikuwa ni msaliti. Labda naye anahusika, ni mmoja wapo. Katika mazungumzo yake sio mtu mzuri.
Nimekumbuka. Yule alikuwa anatembea na mchumba aliyekuwa anatembea na dada. Yule ni kaka yake.
Wadogo zangu, naomba msiniogope. Na waombeni msiniogope. Hakika mnastahili pongezi. Kazi mlioifanya ni nzuri sana. Na leo kisasi changu kimekamilika. Na waomba muwe na maisha mema.